Naitwa Hamisi Masudi, ni mkurugenzi wa hii taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation tuliosajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi ikiwemo sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali namba 24 ya mwaka 2002 kama ilivyofanyia marekebisho mwaka 2005, pamoja na sheria ya msaada wa kisheria namba 1 ya 2017, tukiwa tuna lengo la utoaji huduma kwa jamii, hususani huduma za kutoa misaada ya kisheria kwa watu wasiojiweza ikiwemo fukara, maskini, wazee, walemavu na watoto. Ndugu zangu waandishi wa habari, leo tumewaita hapa tukiwa na lengo kwamba nataka mtufikishie ujumbe katika jamii pamoja na kuomba kuwashauri wadau wenzetu muhimu. Leo kama taasisi,
Lakini hiyo haina shida, kuendelea. Tukiona inatusumbua.
sisi kama taasisi kulingana na kuendelea kufanya tafiti mbalimbali, tumegundua ya kwamba tumekuwa na mlindikano wa mashauri mengi sana katika idara ya mahakama, lakini mashauri haya mengi yamekuwa hayapiti katika sehemu stahiki, ikiwemo wazee wa kimila, wazee wa jadi, wazee wa hekima, viongozi wa dini. Wadau hawa wote wamesahaulika sana. Akati kwa kipindi cha huko awali Tanzania yetu ilikuwa ina maadili, ilikuwa haina utamaduni wa kuvaa nguo fupi, ilikuwa ndoa zinaendelea kudumu, watoto wakiendelea kuthaminiwa, lakini sasa hivi imekuwa ni kinyume na hapo, kwa sababu wamekosekana wale wazee wa kusihi, kuonya na kuelimisha. Sisi kama taasisi tumesema, kwa kuwa sisi kama taasisi hapa tuna watu mbalimbali ikiwemo mawakili, maofisa wa mahakama, wanasheria pamoja na watu ambao ni paralegal, parasocial na wadau mbalimbali muhimu sana. Lakini tukasema kuwa na mawakili mbalimbali haitoshi, kwa maana kwamba migogoro mingine inakuja hapa ni migogoro ya wazee wa rika. Sasa kijana kwenda kumsuluhisha mzee ambaye yupo kwenye ndoa kidogo inakuwa inaleta sintofahamu. Kwa kuwa kwamba sisi moja kitu ambacho tumekisema kwamba pia tutafanya mediation, arbitration, litigation pamoja na masuala yote mbalimbali ya kuhamasisha maendeleo katika taifa. Sasa tukaona kuna haja sasa ya kuweza kukaa na wazee wetu kuwaomba kwamba jamani wazee, sisi kama taasisi tunaomba muwe pamoja nasi, mtakuwa kama kamati ya wazee ya usuluhishi, mtatusuluhisha sisi kama vijana, tuangalie mienendo yetu ambayo tunaendelea, ili tusije tukaendelea kuikosea serikali na jamii kiujumla. Pamoja na hapo, mtaendelea kusuluhisha jamii ambayo italeta migogoro mbalimbali. Na tukapanga mkakati kwamba mgogoro wote ambao unaripotiwa, kama ni mgogoro wa ndoa, ni lazima upite kwa wazee kwanza, kwa hekima za wazee. Ukifeli basi ndio uje kwa wanasheria ili kuongoza utaratibu namna gani sasa, pande gani imekaidi na ina sababu gani za msingi, wazee watatuambia. Baada ya hapo tuangalie utaratibu wa kisheria, sheria za nchi zinasemaje. Sasa twende katika idara husika, idara ya mahakama. Na katika hili tumeona kwamba moja, tutapunguza mlindikano wa mashauri mengi sana katika idara ya mahakama. Mbili, tutaendelea kuenzi misingi ya amani, uzalendo, utaifa na kurudisha maadili mema kama taifa letu lilivyoasisiwa na Mheshimiwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na mzee wetu marhumu Mzee Abedi Amani Karume, ambaye sasa kwa mbele za haki Mwenyezi Mungu aendelee kuwarehemu na kuwapa mwisho mwema. Kwa sasa lengo letu sisi kama tulivyoeleza kwamba kunapokuwa kuna wazee hakiharibiki jambo, na tunaomba tuishauri serikali pamoja kwamba sehemu mbalimbali ni vyema wazee kutumika katika kuendelea kuhamasisha amani, kuisha maadili ya taifa. Tusiendelee tu kuwatumia watu maarufu. Kuna wengine wanaweza kuchukuliwa wasanii ambao mnasema ni kioo cha jamii, lakini anapokaa sehemu fulani maadili yake yanakuwa hayako sawa sawa. Unaona kwamba picha mbalimbali zinakuwa zinasambaa kwa kuonesha maungo yao kinyume na maadili ya taifa letu, pamoja na lugha ambazo zisizostahiki zinakuwa zikitumika. Kwa maana kwamba serikali sasa kuna umuhimu sana kuangalia wazee, kuwatumia wazee ili kuendelea kuelimisha, kusihi na kuonya. Maana mzee atakwambia kijana mwiko haifai, asiyofunzwa na mamaye funzwa na ulimwengu. Haya ndiyo tunayataka sisi. Kijana anakaa anasikia, anambia kijana, dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Watu tunakuwa tuna vitu kama hivi kwamba tayari ile misingi inaendelea kuwepo, misingi imara mizuri ili kuendelea kuuisha misingi yote ya tamaduni zilizokuwa sawasawa. Hilo sasa sisi kama taasisi tumesema, tumekaa na wazee wetu na amekaa sisi kama taasisi wakatuelewa kwamba sasa vijana mnachoomba ni kitu kizuri, na pamoja na haya tunakwenda katika sehemu za uchaguzi, na ni vyema sisi kama wazee wataendelea kuienzi amani, kuelimisha, na ni vyema serikali pia sasa wazee hawa kuwaona, kuwashirikisha katika nyanja mbalimbali. Pasi na wazee akifanyiki jambo. Wazee ndio wenye hekima. Hekima inapatikana darasani, hekima inapatikana kwa wazee. Hiki ni kitu muhimu sana. Tusipoliona hili tutakwenda kuharibikiwa. Pamoja na yote hayo, tunatambua kwamba serikali sasa hivi imekuwa kwa wakuu wa wilaya, kwa mikoa, wamekuwa wanatumia wanasheria mbalimbali kwa lengo la kuendelea kusuluhisha migogoro mbalimbali. Lakini na sisi tunapenda kuwashauri kwamba kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, tumeona kwamba ana wanasheria mbalimbali pale, migogoro mbalimbali inakwenda kwake. Lakini pia vile vile migogoro mingine ni wazee wa rika sana kwenda pale, alafu vijana wadogo kabisa wengine hawana hata mume. Kwa ni vyema pia vile vile naye angeangalia hili. Tunamshauri pia kutafuta wazee wa hekima, kuwaweka sehemu kama zile, ili migogoro inayokuja ile mikubwa ya watoto wa nini kwanza ipite kwa wazee. Ikishindikana huko sasa wazee ndio watasema sasa bwana, tuna haja sasa jambo hili lipate mwongozo wa kisheria. Wanasemaje? Baada ya zile hekima busara zikishindikana, ndipo sasa zitoke huku zije huku. Pamoja na hapo, tunasisitiza tu kwamba serikali pia ili kuweza kuondoa malalamiko na sintofahamu, Wizara ya Katiba na Sheria tunaipongeza pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea hii sheria namba 1 ya 2017 ya Legal Aid Act. Sasa wanapaswa kwa mikoa na kwa wilaya kuifuata. Maana yake ni kwamba unapoamua sasa kutumia wanasheria mbalimbali kwa lengo la kutoa ushauri wa kisheria, kutoa mwongozo wa kisheria, ni vyema sasa kukizi takwa la kisheria watumike watu ambao wamekaa kwenye taasisi, waombe, wawaite. Ushina unachukua mtu ambaye hayupo kwenye taasisi kama sheria msaada kisheria inavyosema, anakwenda kutoa ushauri wa kisheria, kuna vitu inaweza kuwa kuna conflict of interest. Kwa bado kwamba unafanya kitu kizuri, lakini sasa wanapokuja watu kutazama vitu mbalimbali, sasa unakuona vitu vile ambavyo sintofahamu. Ni kwa sababu yale maadili hayapo na haipo taasisi ambayo inaisimamia. Kwa wakifuata hii sheria, sheria imekaa vizuri na ni nzuri sana, tutafikia lengo ambalo tunalihitaji ili tuweze kuisaidia taifa. Na ndugu zangu waandishi, natambua kwamba mbele yetu tunakaribia na uchaguzi. Uchaguzi ni kitu muhimu na ni takwa la kikatiba. Na uchaguzi ukitumika vyema, tutapata kuwa na viongozi imara na madhubuti ambao wataendelea kuwa na maadili ya kitaifa na taifa kufikia uchumi ambao tunauhitaji. Lakini yote na yote haya, ili tupate viongozi ambao watakuwa ni madhubuti, moja ni kuendelea kuhamasisha amani. Mbili, kuendelea kupiga vita mazingira ya rushwa. Rushwa bado ipo, natakiwa mapambano yaongezeke. Waga hii naisema siku zote. Siku moja ningefurahi sana, kwa sababu sio kwamba vyombo ambavyo vinasimamia ulinzi na usalama, si kwamba tu vyenyewe pia ni visafi, ili lazima sisi kama wadau tuseme bayana. Ndio maana nikasema tungefurahi kuona kachero amkamata kachero mwenzake. Sisi mashauri mengi ambayo ninapokea hapa, mengine atakwambia bwana, kuna changamoto fulani kituo cha polisi, kuna kitu fulani. Utakuta kule ukifika maeneo hayo wananchi wamekaa wengi sana. Sasa kwa mfano mamlaka ya kupambana na rushwa TAKUKURU watume makachero sehemu kama hizo kutazama ile hali wananchi uelewa wao. Tunataka tujenge taifa lenye maadili. Ninachokisema naomba niseleke vibaya. Tunajenga taifa lenye maadili, taifa moja lenye nguvu, hakuna kuogopana katika haki. Ni lazima sote kwa pamoja tuimarishe haki ziendelee kuwepo. Hatuwezi kujenga kitu kwa njia ya hofu. Mungu alibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Tuendelee kuwa kitu kimoja, misingi mimoja, ili jamii ikapate kuwa salama. Asanteni sana na karibuni sana ndugu zangu waandishi.